Zaidi ya watoto 30 wenye tatizo la ulemavu wanaolelewa katika kituo cha Amani kilichopo kata ya Chamwino Manispaa Morogoro wanakabiliwa na tatizo la matibabu pindi wanapougua kutokana na kituo hicho kutokuwa na uwezo wa kifedha. Hayo yamesemwa na mlezi wa kituo hicho Sister Martha Kimaro alipokuwa akizungumza na wanachama wa vikundi vya ujasiriamali vya Silki vya kata ya Kihonda chini ya usimamizi wa TAPEC ambao wamefika kituoni hapo kwa ajili ya kutoa msaada wa vitu mbalimbali pamoja na kuwafariji watoto hao. Sister Martha amesema kuwa changamoto hiyo ya kifedha imekuwa kikwazo kwa wao kuwapatia matibabu watoto hao wanapoumwa wengi kwa wakati mmoja, ambapo amewaomba wadau mbalimbali kujitokeza na kusaidia tatizo hilo.
Changamoto tunazikabili kwa kweli ni changamoto ya kiuchumi ambayo hususani katika masuala mazima ya pesa, kwa sababu watoto hawa miongoni mwao wapo katika hali, tumewapata katika hali duni sana. Kwa hiyo sasa pale wanapougua unashindwa hata ufanye nini, kwa sababu kama unavyojua huduma za siku hizi zipo kipesa zaidi. Kwa hiyo basi anapougua na kumpeleka hospitali inahitajika pesa, na unakuta na watoto wengi wanameugua kwa wakati mmoja na pesa inashindikana ya kuweza kuwapeleka hospitali. Badala yake tunawapeleka tu katika vizahanati vidogo vidogo, wanapata huduma ndogo ndogo, na tunashindwa pesa kubwa kuweza kuwapeleka ili kuweza kupata matibabu yaliyo makubwa.
Akizungumza mara baada ya kuwaona watoto hao, mkurugenzi wa kampuni ya TAPEC inayosimamia vikundi hivyo vya Silk Bwana Leons Mvungu amekiri kuona changamoto za watoto hao ambao wana uhitaji wa mambo mbalimbali.
Watu tu wamejitoa wenyewe kama vikundi, basi wamechangishana kuja kuwaona hao watoto ambao ni wahitaji. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa, na pia tunapenda pia kuona na vikundi vingine na kata nyingine pia waige mfano huu wa kata ya Kihonda ambao wamekuja kuwatembelea watoto. Kwa watoto wengi sana wahitaji wako maeneo mengi na wanataka kupata huduma. Watu wakiwa.
Na baadhi ya wanavikundi hao vya Silk kutoka kata ya Kihonda Manispaa Morogoro, akiwemo Eusebia Albert Mkude pamoja na Asia Bakari ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya TAPEC, wanaelezea baada ya kufika kituoni hapo.
Na huwezi kujua kwa nini amemleta mtoto huyu kwako. Yawezekana ana kusudio jema ili wengine tujifunze kupitia wewe.
Kwa kweli watoto wana uhitaji maalum. Kwa hiyo tunawahimiza vikundi vyetu vyote na wale ambao sio vikundi vyetu wajitahidi kuchangia na kuja kuwaona watoto wanaishi katika mazingira hatarishi. Kuna uhitaji wa hali ya juu sana, inahitajika madawa, inahitajika vyakula. Watoto wana uhitaji wa hali ya juu sana. Kwa hiyo watu wote tunaomba wajitoe waweze kuja kuwahudumia watoto.
Mimi ni Rajab Mokiwa, Moka Media.